Na mtazamaji wa Kishamba TV, hapa ni Mombasa nchini Kenya, ambako asubuhi hii tayari maandalizi ya mkutano wa CECAFA kwa nchi za Afrika ya Mashariki, kwa maana ya vyama vya soka, tarajiwa kuanza hapa katika hoteli ya Paradise Inn hapa Mombasa, na kila kitu kimekamilika kwa asilimia 99, watu wakiwa wanasubiri sasa viongozi mbalimbali ambao wanatarajiwa kuhudhuria katika mkutano huu kufika kwa ajili ya kikao hichi muhimu kabisa. Lakini huu ni mkutano usio wa uchaguzi. Mara nyingi tumezoea mikutano mikuu ikiwa ni mikutano ya uchaguzi, lakini mkutano wa CECAFA kwa nchi za Afrika Mashariki kwa wakati huu sio mkutano wa uchaguzi, lakini ikiwa inahanikizwa na ajenda kubwa zaidi ya kuangazia kalenda ya mashindano kwa mwaka 2024 2025. Ikumbuke kuna mashindano mbalimbali ya CECAFA ambayo imekuwa ikifanyika siku za nyuma, lakini siku za usoni mashindano hayo yamesimama. Sasa mkutano huu utatoa hatima ya mashindano hayo, na miongoni mwa mashindano hayo ambayo yanasubiriwa kwa hamu na gamu ni mashindano ya Challenge ambayo yamekuwa yakishirikisha nchi mbalimbali za ukanda wa Afrika ya Mashariki, na leo tutafahamu ni nchi zipi ama nchi ipi imepata nafasi ya kuhodhi ama kuyaandaa mashindano hayo. Lakini kumbuka tuna mashindano kwa nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati, mashindano ya chini ya miaka 20 kwa wavulana, lakini pia miaka 17 kwa wavulana na wasichana. Tunapenda kuziita under 17 na under 20. Lakini kumbuka mashindano ya mashule ama mashindano yale ambayo yamekuwa yakidhaminiwa na rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe, pia yanapoanzia katika ngazi za awali za shuleni mpaka katika ngazi ya kanda, pia tutafahamu yatafanyika vipi. Lakini kama unavyotazama hivyo, mtazamaji wa Kishamba TV, hapa ndipo ndani ya ukumbi huu mkubwa kabisa ambao mkutano huu utafanyika hapa Mombasa, na unatarajiwa kuhudhuriwa na katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika Msenga Komba ambaye yuko hapa kwa ajili ya kufungua mkutano, lakini pia viongozi mbalimbali kutoka FIFA, uwakilishi wao pamoja na vyama 12 kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki wakiongozwa na rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF Wallace John Karia ambaye pia ni rais wa CECAFA. Alikadhalika atakuwepo Auka Gecheo ambaye ndiye katibu mkuu wa CECAFA ambaye ataongoza pia mkutano hapa, lakini pia makatibu mbalimbali wa vyama hivyo 12 wanatarajiwa kushiriki katika mkutano huu. Mimi naitwa Juma Ayo, bado niko hapa Pride Inn Paradise hapa Mombasa ambako mkutano huu unafanyika na Kishamba TV tumepiga kambi hapa kwa uzuri kabisa. Usibanduke, usikae mbali kando ya televisheni yetu ama kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii mpaka tamati tutakapokuwa tunakwambia kila kinachoendelea ama kile kinachojiri kutokea hapa Mombasa.